Kama mnakumbuka, aliyekuwa mkaguzi mkuu wa serikali Profesa Musa Assad akiongea katika mdahalo mmoja alisema kuna viongozi wengi mazuzu, akimaanisha viongozi wao wanaona mambo hayaendi sawa, lakini wanashindwa kuwashauri viongozi wao wa juu kwamba mambo haya hayaendi sawa na yanatakiwa kurekebishwa. Sasa spika wa bunge Job Ndugai alionekana kuguswa na kauli hiyo, na alivyokuwa katika kilele cha maadhimisho ya wiki ya asasi za kiraia jijini Dodoma, alitoa kauli ambazo zilionyesha alikuwa akimjibu Profesa Musa Assad. Hebu msikilize.
Lazima tujenge jamii yenye kuheshimiana, yenye utamaduni wake, yenye historia yake, yenye safari yetu ndani ya safari ya dunia, yenye nia njema. Tusimuonee mtu, lakini mtu asituonee pia. Usio kwa sababu wewe unaitwa Azaki, basi wewe kazi yako kuwasema wengine maneno unayotaka. Wewe unaitwa mpinzani, unavalisha wengine maneno unayotaka ya huvyo. Kwa kugombana baadhi ya wazee, mzee, unatuita jina sisi hatupendi. Tumekosa nini katika kufanya hivi? Hivi tumekosea wapi? Kama namuita mtu Juma, mimi nakwambia mimi Juma hili ila lazima sitaki, mimi ndio kusema. Wewe tatizo lako ndio unaniita kuita Juma. Wewe nani? Haiwezekani. Mwanadamu akaona na hivi mimi sina laana nacho, kiache kama wewe ni muungwana na ni mtu wa Mungu. Matokeo yake wanakaa wazee hawa, lazima wabunge hawa mazuzu. Tuna akili sana sisi. Hatuna muda wa kubishana. Nani anakwambia sisi mazuzu? Mimi watu wakienda Kongo wananichagua safari hii nitapita miaka 25. Katika miaka mara tano walionichagua, mara mbili nimepita bila kupingwa. Na hata kesho nikienda kusimama tafuta kusimama na mimi. Utampata. Akisimama mpande wa kusindikiza. Alafu wewe unaniita zuzu. Yaani wale watu ni mazuzu wamechagua zuzu mwenzao. Tuheshimu watu. Kwani ukimheshimu mtu, tatizo lako nini? Wewe sema hoja yako. Hoja yako itaeleweka, itasikika. Iwe inahusu jambo gani, jambo gani. Na bahati nzuri, rais wetu Tanzania ni Mama Samia. Na mama wataka kupelekeshwa, wataka taratibu taratibu, mtafika tu. Lakini kwa kuelewana, kwa sababu mama ni watu very careful. Watakwambia hili tu hili halina madhara, ina madhara gani? Inaendaje na kadhalika. Na sisi wa kumshauri Mheshimiwa Rais wetu, tunataka twende taratibu, tutafika tu kwa uhakika. Lakini hiyo kupelekeshwa pelekeshwa hii na kuitana majina ya ajabu ajabu, hatuwezi kufika. Msikubali, msikubali, msikubali kutumiwa, msikubali kutumika. Ninyi ni vijana wetu, ni Watanzania kama Watanzania wengine. Tusijenge utamaduni wa kuisema sema nchi yetu kama vile tuna nchi nyingine. Ipendeni sana nchi yenu, jitoeni sana kuijenga nchi yenu. Viongozi wenu hawa ni watu wema tu, ni watu wazuri tu, ni binadamu wa kawaida. Nikisema Mama Samia ni mtu mwema, natoa rohoni, ni mtu mwema sana na wasaidizi wake. Hata bunge sisi ni watu wema tu. Mahakama chini ya jaji mkuu, watu wema. Unafikiri hizo nchi za wengine zinaongozwa na malaika? Si kweli. Mwenyezi Mungu aliumba dunia hii tuongozane sisi wanadamu hawa hawa, hakuruhusu malaika waongoze. Kwa hiyo hatuwezi kuwa perfect kwenye kila kitu. Tukikosoa tutasikiliza, lakini siku zingine jitokezeni, tupongeze pale ambapo tumefanya vizuri. Huwezi wewe kuwa zaki yako kukicha unakosoa, kukicha unakosoa. Nini hadi kazi yangu criticize?
Basi kajicriticize mwenyewe. Hebu niletee na taarifa nyingine ambayo umejicriticize mwenyewe, ziwe mbili, hii nimecriticize mimi na ya kwako umejicriticize mwenyewe, tuione zinafanana. Twendeni taratibu, tutafika tu. Nchi yetu sasa, mwaka huu tunasherehekea miaka 60 ya uhuru. Mwalimu amefanya kazi kubwa sana, Mwalimu Nyerere, yote bure. Mzee Mwinyi anakaribia miaka 100 bure, waliowafuata bure. Yaani sisi demokrasia sifuri, sisi utawala bora sifuri, sisi uhuru freedom of assembly sifuri. Nani nasema maneno haya? Ni kweli tunahitaji kurekebisha kama wengine wanavyohitaji kurekebisha hapa na pale wakati tunaposonga mbele. Na tusiwe na mawazo ambayo yani hayapo. Maana mwanadamu ni matokeo ya mentality ulionayo. Ukijibana wewe mimi siko huru, wewe mimi siko hivi, utabakia hivyo. Wenzio wanasonga mbele. Nchi inakwenda mbele na inaendelea. Kwa hata wakati mwingine nimelalamika kidogo, baadhi ya sheria zinabarabara hapa na pale, ni kwa sababu ya hiyo notion. Kama hata watunga sheria wanawaona katika hali fulani fulani, certainly utapata unachokistahili. Kwa hiyo tujiangalie wote, sisi tujitazame na ninyi mjitazame. Kupitia wiki hii, hii wiki mtakapokuwa na mijadala mbalimbali, hebu jadilini ANZAKI na maendeleo. Maana yako baadhi ya mambo ambayo tatizo letu sisi ni definition. Kuna definition mbalimbali za human rights.
Yeah, ila sio
Inayoongelewa ipi? Moda ya dunia ni ipi? Na sisi kama sisi tunahitaji mpaka wapi? Na wengine watakuja watoto wetu na wajukuu nao wataweka ya kwao. Uhuru wa kukutanika upi? Kwa namna gani? Kwamba iwe ni siasa kukicha watu ni tulijaribu huko nyuma, kwani haijawahi kufanikiwa? Tulifika wapi? Tunakwenda kwenye bunge asubuhi, mchana baadhi ya wabunge wanatoka leo majukwaa kama haya Dodoma hii, wanatukana viongozi mwanzo mwisho, alafu anateremka saa 10 kwenye jukwaa, anarudi tena bungeni, na akirudi bungeni pale maneno machafu, wengine wanakuja wamelewa, wanasema mambo ya hovyo, hayana mbele haya, na hao ndio wanaonekana na jamii kama ndio mashujaa hao. Ni jamii aina gani ya namna hii? Najua wanawazaki wengi mnafanya kazi nzuri sana, lakini ni hakika wapo wachache wenu, kama hamjawahi kuambiwa na mtu, mimi niwaambie, wanatumika, wana ajenda zisizokuwa za kwao, wana ajenda za kupatia hela toka mahali fulani. Sasa kama wewe njaa yako ni hela,
Noma noma.
ndio maana lazima zitungwe sheria sasa zinazokupata kwenye hela. Utatuambia nani amekupa hizo hela, kiasi gani, ziko wapi, unataka kuzitumiaje, na utaleta taarifa kwa kila shilingi. Zamani haikuwa hivyo, tuliaminiana, lakini baada ya kuona mwenendo na msipotumia sura yenu kuambiana na kurekebishana, hata sheria zitakazosonga mbele zaidi zitakazwa zaidi. Maana hamwezi kuambiana na kurekebishana. Sasa lazima mrekebishwe kwa sheria, lakini mimi sidhani wala siungi mkono kwamba tuelekeze. Mimi nachokiamini, ninyi ni watu wema. Katika kundi la watu wema wengi 400 plus kama mlioko, haiwezi kukosekana wawili watatu wenye matatizo. Katika darasa watoto 40 kwa kawaida Humo ndani ya watoto 40 kuna askofu kwa tabia, ndani ya watoto 40 kuna jangili humo humo, kuna jambazi liko humo humo, na kuna watoto wengine wazuri sana wako mle humo. Hata mwalimu Mwamfupe leo atanikubalia, katika watoto wake wengine sisi tunafika, wengine hajui hata walipo, lakini alikuwa mfundisha darasa hili. Mungu ndivyo alivyoumba kwamba kuna tuko na nini kundi kubwa, lazima kutakuwa na baadhi ya watu ambao wana tabia zisizovumilika. Sasa wito wangu kweli, mwadhibiti wale wenye tabia zisizovumilika, lakini pia kubwa zaidi ambalo ni ujumbe wa leo, msikubali kutumika.